Na hasa hata ile programu ya REA ambayo inaendelea, lakini bado inapata changamoto kwa sababu umeme hauwezi kufika kila sehemu, lakini programu zinaendelea kwa ajili ya kufanya installation kwenye swala la REA. Na sasa hivi wako kwenye raundi ya tatu mzunguko wa kwanza ili waweze kuendelea, na wameplani sehemu ya kwenda kuweka hizo nguzo na kuwapelekea wananchi umeme. Kwa hiyo changamoto iliyopo kubwa, Mheshimiwa Waziri, hasa katika swala la umeme ni swala la production ya umeme, kwa maana ya kule source ya umeme, plant zake si haziwezi kucertify umeme kwa watu wote kadri ya mahitaji yanavyohitajika. Na Kasulu tunavyoelekea sasa hivi tunaelekea katika swala la uwekezaji kwenye viwanda. Sasa tuna wasiwasi kwa umeme tulionao usipokuwa stable, upo uwezekano ikashindwa hizo strategy ambazo tumeziweka kwa kukabiliana na swala la energy. Kwa Mheshimiwa Waziri, katika fani hiyo kwa maana ya swala la nishati tuna changamoto hiyo kubwa na tayari tulishawasilisha kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais, na nafikiri ulipata taarifa wakati anaongea katika jitihada ya namna hiyo. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri, naomba nikukaribishe, karibu sana.
Hii mitaa hatutaiacha. Kwa hiyo ni shilingi bilioni 6 zinahitajika kuleta umeme hapa mjini katika mitaa iliyobaki, bilioni 6. Sasa kwa sababu haipo kwenye program ya REA na TANESCO hali yao dhoful hal kwa sasa itabidi tusaidiane kubeba huo mzigo kati ya TANESCO na namna ambayo tutaifanya sisi wizarani. Sitaki kuisema hapa, lakini tutawasaidia. Tutaleta bilioni 1 za kwanza na tutawapa TANESCO waanze kutekeleza huo mradi wa kusambaza. Tutaenda kidogo kidogo, moja tutafanya, baadaye tunasubiri moja, kwa sababu kupata zote 6 kwa mkupuo itakuwa mtihani. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kasulu, mwenyekiti, tutaanza na tutawaambia hapa wenzetu waone hizo nguzo, kama zipo zitarahisisha, zitafanya iwe nafuu, basi watatazama. Kwa hiyo hilo naweza kulisemea moja kwa moja kwa sababu wa TANESCO wasingeweza kulisemea. Kwa hiyo nataka niondoke hapa na hiyo ahadi kwamba pana kamtihani, kwa sababu ni mjini lakini sio mjini, Kwa sababu hiyo mitaa inayosemwa kwa kweli nyingine iko ndani, Lakini sasa lazima tuwasaidie, tuwapatie umeme. Na wanastahili, wana haki, na maendeleo ya Kasulu hapa yatachangamka sana kama mji mzima utakuwa na umeme. Haya, kwa hiyo sasa hili lingine nitawakaribisha kama ambavyo imezungumzwa. Changamoto ya pili ni ya usambazaji, yaani watu kupata umeme, kwamba kuna maeneo haujafika. Sasa kuna mitaa hapa imezungumzwa, mitaa 76 haina umeme. Ni changamoto kubwa kwa mjini. Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Kasulu mjini, nimeongea naye asubuhi ya leo, akaniambia bwana, ukienda huko tafadhali sana usisahau kusema hilo. Kwa hiyo naye amekuwa analifuatilia. Sasa hilo la kwanza. La pili ni hili la umeme kutokuwa na uhakika, kutotosheleza mahitaji. Kwa sasa hili la kwanza majawabu watayazungumza watu wa TANESCO. Hili la pili nitalisemea kwamba mitaa ya Kasulu mjini haipo kwenye program ya REA, si ndio bwana? REA inaitwaje? Kirefu cha REA? Kwa hiyo mshapata bahati au laana ya kuitwa mjini, basi maana yake ndio zawadi hiyo haipo, kama watu wa Dar es Salaam. Lakini kwamba hawapo kwenye REA sio kwamba hawastahili umeme, wanastahili umeme.
Na njia rahisi kwetu sisi siku zote imekuwa ni kutumia REA. Unaingiza tu kwenye program, tafuta mkandarasi, inajengwa. Kwa hiyo ni jukumu la TANESCO kuleta umeme hapa Kigoma, Kasulu mjini, kwenye mitaa iliyobakia. Lakini TANESCO kwa mkoa wa Kigoma hali yao inajulikana. Tulikuwa tunaangalia, tunazungumza takwimu kwamba mkoa mzima wa Kigoma una wateja 63,000 na kwa mwezi kwa mitambo yote inayozalisha umeme mkoa wa Kigoma inatumia takriban shilingi bilioni 3 kwa mwezi, diesel na nini. Na hao wateja wote 63,000 kwa mwezi wanailetea mapato TANESCO bilioni 1.5, si ndio bwana? Bilioni 1.1 na nusu.
Bilioni 1.2 mpaka nukta 5.
Yes. Sawa. Kwa hiyo matumizi ya TANESCO Kigoma ni bilioni 3 kwa mwezi kuzalisha umeme wa diesel. Mapato kwa Kigoma bilioni 1. Sasa sisi kama serikali tunafahamu kwamba umeme pia ni huduma na kwamba kwa wakati mwingine inabidi watu wengi wawe nao na uwafikie wengi, ndipo ambapo uweze kupata faida ya kugawa. Kwa kuna kipindi cha maumivu inaeleweka, kwa sababu watu kadri wanavyoona faida ya umeme ndio wengi wanajiunga, na unapojiunga basi unapunguza gharama, unaongeza mapato. Kwa tunafahamu kwamba hatupaswi kukata tamaa hata kama hali ndiyo hiyo. Sasa ambacho tutafanya ni maelekezo